Rais Dr. William Ruto ametia saini mswada wa afya kwa wote katika ikulu ya rais jijini Nairobi.
The county governor.
Hapa akisema mpango huo wa afya kwa wote unanuia kuibadilisha sekta ya afya kuanzia mijini hadi vijijini, lengo likiwa ni kuwafaidi Wakenya wote kwa ushirikiano na serikali za ugatuzi.
Today, four crucial bills for the implementation of universal health care have become law. These laws, together with various policies, strategies, and regulations that will be subsequently implemented, including the community health policy and primary health care and health financing strategies, will lay the firm foundation for the biggest change in our healthcare system ever witnessed.
Kiwango cha pesa kitatengwa kwa minajili ya kufadhili magonjwa ya dharura na pia yanayogharimikiwa sana ikiwemo saratani na pia ajali za barabarani ili kuwapunguzia Wakenya bei ghali ya matibabu na pia kuhakikisha kila mmoja anapata huduma iliyo bora.
We also undertook that we would setting up an emergency medical treatment fund to cater for emergency cancer treatment, referrals, and other chronic ailments. We all know that many Kenyans become destitute because a member of their family had cancer, or they got an accident, or they were in an emergency. We have seen situations where there is an accident or there is an emergency, somebody goes to hospital and they are turned away from hospital because they don't have a health card. This will be a thing of the past.
Rais Ruto amedokezea kuwa mpango huu utafaidi kila mmoja bila ya kuzingatia mapato yake kama awali, maskini kwa matajiri na pia Wakenya wa kadri, hii ikiwa ni njia mojawapo ya kuleta huduma ya afya iliyo bora kwa wote.
It must cover everybody. Nobody should be left behind. Many Kenyans have asked me often, okay, we want to reduce from 500 to 300. Many Kenyans have asked me, what happens to the person who cannot afford 300? I want to say, under the laws we have passed, even those who cannot afford 300 will now have an opportunity to have an insurance cover, so that we can truly say no Kenyan will be left behind.
Kwa ushirikiano na serikali za kaunti, serikali kuu itawaajiri wahudumu watakaoshughulikia maboma 100 kila mmoja kwa ujumla, kutoa hamasisho na pia mafunzo yatakayofaidi jamii na pia jinsi ya kutumia mfumo wa kidijitali.
And our goal is to bring healthcare directly to Kenyans' doorsteps, significantly improving accessibility and affordability. The Digital Health Act will streamline the adoption of technology in the health sector, enabling improved data sharing and resource utilization.
Fredrick Wambua, Undugu TV.